Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amelaumiwa kwa kucheleweshwa kwa mchakato wa utoaji wa pasipoti na Idara ya Uhamiaji, akiwataka Wakenya kuwa na subira kidogo huku serikali ikitafuta suluhu la kudumu ili kuchunguza upya nia ya kuwaondoa maafisa wafisadi. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani na mengi zaidi.
Katika maongezi yake siku ya Ijumaa, Kindiki alikiri uchungu na kufadhaika kwa Wakenya wengi wanaotafuta hati za usafiri kwa sababu mbalimbali na kusababisha kupoteza nafasi za ajira na kuzuiliwa kusafiri kwa matibabu, elimu, biashara au burudani. Kwa kunukuu maneno yake Waziri Kindiki, hali iliyopo haina udhuru ikizingatiwa kuwa ni haki ya kila Mkenya kupata hati za uraia zikiwemo za usafiri. Nikiwa katibu wa baraza la mawaziri anayesimamia utoaji wa hati za kusafiri, ninawajibika kwa mageuzi na utendakazi wa kimfumo uliopo, mwisho wa nukuu. Waziri huyo alisisitiza kwamba imekuwa miaka mingi ya uwekezaji usiotosha katika miundombinu ya uzalishaji, limbikizo la madeni ya usambazaji bidhaa na vitendo vya ufisadi ambavyo vimezuia mpango wa serikali wa kuleta mabadiliko katika idara ya serikali ya uhamiaji na huduma kwa raia.
That in 10 days from now there will be no single backlog matter on passports. We will deliver as promised.
Hata hivyo, Kindiki amejitolea kutatua kwa ukamilifu changamoto zinazohusu utoaji wa pasipoti, akilenga kuleta ufanisi na utoaji wa huduma kwa wakati ufaao, na hivyo basi kufichua kesi za kuharibika kwa mashine na kucheleweshwa kwa michakato ya ununuzi wa vijitabu kumesababisha mrundiko wa pasipoti.
And once the backlog is completely removed, we will stick to the directive that I gave in February, which is every applicant of a passport must receive it within 7 working days. And if it is an emergency, they must receive their document, their passport, within 24 hours.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao.